Nancy Wanjiku Ngugi amefungwa miaka 3 gereza la Nakuru kwa kosa la kumuua mumewe.
Haikuwa kupenda, ni kosa tu. Tulikuwa tunapigana, akaweza kuanguka na akaweza kuaga. Wakati nilijipeleka police station ndio niliweza kurushwa kizuizini.
Asema kwamba tangu aingie gerezani wiki moja iliyopita baada ya kesi yake kukamilika kusikizwa baada ya mwaka mmoja na miezi 7, changamoto kuu imekuwa kwa mamake mzazi anayewahudumia wanawe watano aliyowaacha nyuma.
Mwelekeo wangu kama mama nikitoka kwenye hili gereza, nasema mbele ya Mungu, hata Mungu mwenyewe anisamehe. Kusema ukweli, sitarudia makosa ambaye nilitenda na nitanyenyekea kama mama mzazi.
Siku ya sherehe ya kimataifa ya wanawake ikisherehekwa kote ulimwenguni, Nancy ni mmoja kati ya wanawake wafungwa ambao maisha yao husalia na fikra ya vile watakavyoweza kuondoka gerezani, ingawa kwa wengine hili ni kama ndoto. Vivian Chepkemoi aliye na miaka 23 alifungwa kifungo cha maisha kwa kosa la kutompeleka mwanawe hospitalini na akafariki alipokuwa na ugonjwa wa nimonia. Wakati wa mkutano huu uliandaliwa na kikundi cha wanawake wa kanisa la Kikatoliki, ambapo misa ilipofanywa na maombi kwa wanawake wafungwa, Vivian hakuwa anasikiza mawaidha yoyote, bali ilikuwa tu ni mawazo.
Mimi hata akili yangu iko mbali by the way. Hii kifungo saa zingine najirudia nasema juu hii kifungo hii kitendo yenye ilitendeka sio mimi nilitendanga. So unaona?
Lakini kwa wafungwa hawa wote wawili, Nancy na Vivian, siku hii pia ina umuhimu wake maishani mwao.
Umuhimu tumeona wanatupenda zaidi na wanatuwaza sana.
Mawaidha kutoka kwa wanawake wafungwa na wa kanisa hili la Kikatoliki kote nchini, haswa walio kwenye ndoa, ni kwamba
Tujaribu njia mwafaka kabisa ya kusuluhisha mashida yetu ya kinyumbani, kwa sababu hata sasa mashida hazitaisha. A marriage is not a bed of roses. It has ups and downs.
Vumiliana, na kama hutaki kuvumiliana na mzee wako, tafadhali muache.
Nimesema kama kunyenyekea, ukiwa katika ndoa, ukuwe mama mtiifu, ukuwe mama ambaye unamwogopa Mungu, ukuwe mama ambaye unaheshimu hata mume wako wa ndoa. Sababu hata akikuja na ukali, ukiona amekuwa mkali, unamuondokea kidogo, maybe ukirudi kurudi utapata amepoa na mtaendelea na maisha. Kwa sababu kama ningejua hivyo, labda ingetokea hiyo mesi yenye nilifanya.
Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.